Ushawahi kumpenda mtu ambaye hauko kwenye level naye moja ya maisha? Yes, namaanisha kama wewe ni tajiri yeye ni maskini, au kama wewe ni maskini yeye ni tajiri sana, na unajiuliza utampata vipi sasa? Nataka nikuonyeshe kwenye hii movie yetu ya leo, inamuonyesha huyu kijana ambaye alikuwa na maisha ya chini sana pamoja na ndugu yake, lakini alikuwa akistruggle sana kutafuta maisha mazuri, lakini pia alimpenda mwanamke ambaye alikuwa kwenye familia ya hadhi ya juu, na alikuwa akijiuliza sasa nampata vipi? Mimi ni Swahili CK, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia utakuwa umetisha kinoma noma kama utasubscribe hapo, na kama ni mara yako ya kwanza kujoin kwenye hii channel, basi karibu sana, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea movie kila siku. So tunaanza movie kama hivi. Movie inaanza kutuonyesha kwenye hichi kituo cha daladala ambapo ndugu hao wawili walikuwa wakifanya kazi hapa, namaanisha dada pamoja na kaka. Huyu kaka anaitwa Rotimi na dadake anaitwa Omotola. Sasa nataka nikupe historia fupi kuhusiana na watu wawili. Hawa watu wawili wamepotelewa na wazazi wao wawili, namaanisha baba pamoja na mama wameweza kufariki, na uzuri ni kwamba baba yao waliweza kuachia daladala ambayo imekuwa ikiwasaidia sana. Sasa wameamua kuacha shule, wameamua kuacha kila kitu ili waweze kutafuta pesa ya kumsomesha mdogo wao wa mwisho ambaye anaitwa Noah, ambaye yuko shuleni, na pesa wanaoipata hapa ni kwa ajili ya kumsomesha Noah, kwa ajili ya kujinunulia mavazi, kwa ajili ya kurekebisha hiyo gari kama itaharibika. Sasa maisha yao ya kila siku ndo haya. Namaanisha Rotimi ni dereva na Omotola ni conductor kwenye hii daladala. Sasa tunamuona hapa Omotola alikuwa akipiga zake debe. Along, along jamani, wanaoelekea along. Basi ndo hii hapa jamani, wanaoelekea along ndo basi iliyobaki hapa. Karibuni jamani, wanaoelekea along, tuondoke, tuondoke. So tunaona watu wanaingia mdogo mdogo hapo abiria, na akawa anatoa tangazo moja hivi kwamba jamani, mimi sina change, kwa hiyo kama una pesa kubwa usipande kwenye daladala. Kama una change kubwa, I mean, kama una pesa kubwa, mimi sina chenji, usipande kwenye daladala. Wanaoelekea along jamani. So tunaona watu wakawa wamejaa zao hapo na basi ikawa iko tayari kwa ajili ya kuweza kuondoka. So Rotimi akawasha zake ndinga hiyo hapo, wakawa wanaondoka zao. Sasa kwenye kituo kimoja kuna huyu dada akawa ameshuka zake, na alivyoshuka akatoa pesa kubwa, yani kama 10,000 fulani vya Kitanzania, unaona? Ukitoka kwenye daladala lazima konda amind kwamba wewe si nimeshakwambia kwamba mimi sina chenji jamani, ulikuwa unisikilizi? Mimi sina chenji. Na abiria wengine wakasema ndio, alishasema jamani, kama una pesa kubwa usipande. Akasema ina maana ulikuwa unisikii? Rotimi pia akageuka, jamani, si tumeshatangaza kwamba kama una pesa kubwa usipande kwenye daladala jamani, hatuna chenji vipi? So huyu dada mwingine ambaye ni abiria akawa analeta fujo hapo kwamba mimi nataka chenji yangu. Omotola akasema sikiliza Rotimi, washa gari tuondoke, mimi simpi chenji. Akamshusha, unaambia, akasema wewe nipatie chenji yangu, nitakuumiza hapa sasa hivi, nitakupiga. So kwa sababu kuna abiria alikuwa na chenji hapa, ikabidi awasaidie na waweze kumtoa huyu abiria ambaye alikuwa analeta jau sana hapo. So ikabidi Omotola azidi kubishana na huyu mwanamke kwamba wewe una akili, unaonekana umevaa vizuri mwanamke, lakini hauna akili kwa sababu husikii na uelewi kabisa. Sijui hata huyu mwanaume wake anakuelewaga vipi. So akawa anatukanana sana Omotola pamoja na huyo mdada ambaye alikuwa ni abiria. So siku ikawa imeisha hivyo. Huku upande wa pili tunakuja kumuona huyu kijana ambaye ni Tonoa, ndo mdogo hawa watu wawili, Rotimi pamoja na Omotola. So Omotola alikuwa anapika zake hapo, na amekuja hapa huyu Felicia ambaye ni anti yao. Amekuja hapa akasema jamani, mnaendelea vizuri? Akasema ndio. Tunamwona Rotimi akawa ametokea hapo, alikuwa anaenda kuchota zake maji. So akati anaelekea kuchota maji, anti yao akasema ehe, sikilizeni, nimemwona anko wenu ambaye ni Peter. Huyo Peter ni mdogo wa baba yao ambaye amefariki. Na huyu Felicia akasema jamani, mnafahamu kabisa Peter alikuwa anataka ile daladala ambayo baba yenu amewaachia nyie. Sasa inabidi mkimuona muwe mnajitahadhari mapema, kwa sababu leo nimekutana naye na amekuwa akiulizia sana hiyo basi ambayo mnaitumia nyie. So Rotimi akasema usijali anti, mimi nitakuwa makini sana na hilo swala. So mimi naenda zangu kuchota maji jamani, tutakutana baadaye. So akawa ameondoka zake. Wakati yuko njiani amekutana na binti moja ambaye anaitwa Binta, anampendaga sana. So akawa amejitengeneza vizuri kola hapo, unaambiwa ili aweze kuonekana smart kidogo. So huyu Binta amekuwa akikutana sana na Rotimi kwenye hiyo njia. So akasema ni wewe tena? Rotimi akasema ndio. Wewe si umekataga mimi nijue jina lako. Nashindwa hata kuita jina lako. Basi Binta akasema kisia jina langu ni nani? Jina langu naanzia na alfabeti moja. Kwa hiyo ukikisia mimi nitakutajia jina halisi. Basi jamaa yetu hapa Rotimi akaanza kukisia M, akasema hapana sio M. L, hapana sio L. J, akasema sio J. Akasema umeniambia mara tatu, basi poa, nitakisia siku nyingine tena nikipata bahati. Basi wakawa wameachana hivyo. Binta kabla ya kuachana na Rotimi akamgeukia akasema Rotimi, okay, mimi naitwa Binta. Akasema okay, Binta. Sawa. So leo akawa amefahamu jina la huyu mwanamke ambaye anamfukuziaga kila siku. Basi siku ya leo wakawa wanakula zao hapo watatu, Rotimi, Omotola pamoja na Noah. Wanakula zao na Noah alikuwa ameomba pesa ya daftari kwa sababu daftari zilikuwa zimeisha. So Rotimi akatoa pesa akampatia Omotola. Omotola akasema ya nini? Akasema umesahau Noah alisema jana ana daftari, kwa hiyo utamnunulia daftari. Akasema sawa, nimekumbuka. Basi ikawa inaendelea hivyo. Leo Omotola ametoka zake Sokoni na akakutana na kijana mmoja anaitwa Tinda. Huyu Tinda ni mtu ambaye walikuwa wanasoma naye pamoja kwenye shule moja wakati wazazi wa hawa watu wawili walikuwa hai. So baada ya wazazi wao kufa ikabidi nao waache shule. So Tinda anamuuliza, "Ah, mbona ni kitambo sana sija kuona Omotola, uko mzima na kaka yako vipi, mzima?" Akasema, "Sio wazima." Akasema kuna kijana alijitokeza akasema anataka kuwasomesha, lakini mmepotea kabisa, muonekani hata shuleni. Kwani mnasoma wapi siku hizi? Basi Omotola baada ya kusikia mambo ya shule akawa anamuumiza sana, ikabidi amuage Tinde hapo waweze kuachana. Akawa analia njia nzima baada ya kusikia kwamba da, wenzao wanaendelea kusoma na wao wanafanya kazi ya daladala, ikawa inamuumiza sana. So siku ya leo tunakuja kuona ni asubuhi, Rotimi anajiandaa kuendelea na shughuli zake za kwenda kufanya daladala, na leo ikabidi Omotola abaki kwa sababu alikuwa anataka kumnunulia daftari huyo Noah na kumpeleka shuleni. So akamwambia, "Sikiliza Omotola, inabidi uwai, ukimpeleka Noah shuleni uwai mapema kabisa. Mimi siwezi kufanya kazi ya udereva na ukondakta at the same time. Kwa hiyo inabidi uwai uweze kunipokea." Akasema sawa, usijali. Akasema sawa. Akataka kuondoka, unaambia Omotola akamuita, "Rotimi, mbona unaondoka hujasali?" Basi Rotimi akapiga ishara ya msalaba chapchapu hapo, akaanza kusali, "Mungu naomba uniongoze huko unapoenda na unisimamie kwenye kila ninachokifanya." Basi akawa ameondoka zake chap chap. Unaambiwa Omotola akapiga ishara ya msalaba pia akaanza ku muomba Mungu kwamba Mungu, nafahamu kakaangu anaweza kawa ni mtu ambaye ni msumbufu sana, naomba uweze kumsamehe na umlinde huko anapokwenda aweze kutengeneza pesa ndefu sana. Basi akawa amemwamsha mdogo wake Noah kwa ajili ya kuweza kumwandaa kwa ajili ya kwenda shuleni. Basi baadaye anakuja kuona Omotola pamoja na Rotimi wamekutana na gari ilikuwa imeharibika siku ya leo. So Rotimi alikuwa anahangaika kuirekebisha hapo na anamwambia Omotola kwamba hebu jaribu kuipiga kiki hapo tusikie inakuwaje. Omotola akamwambia mtoka kwanza huko chini ndo nipige kiki, nipige kiki na wewe huko chini ikiripuka. So akawa ameenda ameiwasha gari ikawaka bwana, akawa amepata bahati ya kuendelea na kazi siku ya leo kwa sababu gari ilikuwa imeharibika kabisa. Hii ni siku nyingine ambayo tunafahamu Omotola waga asubuhi anampeleka shuleni Noah. So Rotimi waga anakuaga peke yake. So leo Rotimi alikuwa kwenye mtaa mmoja hivi ambao yeye alikuwa afahamu kwamba huu ni mtaa ambao ile pisi yake ambayo anaitamanigi siku zote anaipendaga inakaa hapa, na maanisha Binta. So akati anasubiria abiria hapo, tunamuona Binta ametokea, na Binta alikuwa ameiona ile daladala na akaona itamfikisha kidogo sehemu ya mbele kwa sababu babake leo hajampeleka na gari yao. So akawa ameisimamisha, "Samani, unaweza kunipeleka pale kwenye junction, si unapita hiyo njia?" Anamwangalia vizuri, anamkuta ni Rotimi, akamuita, "Ah, Rotimi." Rotimi akawa ameshangaa sana baada ya kumuona Binta. Binta akasema, "Rotimi, ina maana wewe ndo dereva hii daladala?" Rotimi akasema, "Ya, ndo mimi." Abiria wengine, "Wewe, hebu acha daladala tuondoke bwana, mbona unaongeaongea na mwanamke hapo vipi?" Umeona? So Binta akasema, "Ah, huu ni wakati ambao ulitakiwa wewe shuleni, mbona uko kwenye daladala? Huoni kwamba ni una umri mdogo sana kufanya hii kazi?" Basi Rotimi ikabidi aseme, "Ah, usijali, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo huyafahamu." Akasema sawa, unaelekea kwenye junction, mimi nataka nishuke kwenye junction pale. Rotimi ikabidi aone hii ni jao, akasema hapana, mimi sielekei hiyo njia ambayo unaelekea, kwa hiyo tafuta daladala nyingine. Umeona? So Rotimi alikuwa anaelekea kule kule, lakini ikabidi amkatae tu Binta hapo kwa sababu ilikuwa ni aibu kuweza kumpandisha gari mwanamke ambaye unampenda na alikuwa afahamu kama unafanya hii kazi. Basi huku unakuja kumuona Noah alikuwa ametoka zake shuleni na akaitwa na huyu mama hapa, akasema, "He, wewe kijana si unaitwa Noah eh? Eh, nimepata taarifa umempiga mwanangu, si ndio wewe? Umempiga mwanangu, si ndio?" Noah akasema ndio, nimempiga kwa sababu amechora madaftari yangu ambayo ni mapya, nimenunuliwa tu jana. Huyu mama akasema, "Ah, umempiga mwanangu kwa sababu amechora madaftari, si ndio eh? Hujui mamake ana duka angeweza kumpatia daftari mpya. Wewe unajiona nani wewe? Sasa kwa sababu huna wazazi ndio maana unajifanya jeuri. Sasa ngoja mimi nikufundishe kidogo leo." Akawa amechukua stick, unaambiwa fimbo hapo chini, amini hapo kwenye bati yake, akaanza kumcharaza Noah, amempiga sana. Huku upande wa pili nakuja kuona Rotimi pamoja na Omotola wametoka kazini na walikuwa wanataka kula hapo. Amerudi Noah analia sana. Wakawa wanajiuliza, "Wewe unalia nini?" Noah akasema nimepigwa na huyu mama mwenye duka hapo mbele, amesema eti kwa sababu baba yangu na mama yangu hawapo, basi yeye ndo atakuwa ananifundisha adabu mimi. Wakasema hapana, hawezi kupiga hivyo. Especially Omotola. Omotola ni mgomvi sana. Akasema huyu mama ana akili vizuri, anasema eti kwa sababu una wazazi ndo atakufundisha wewe, ngoja nikamfuate. Basi akawa amemfuata yule mama, unaambiwa. Akasema wewe umenipigia mdogo wangu kwa sababu gani? Huyu mama akasema ah, nimempiga kwa sababu hajui adabu, mjamfunza adabu, so mimi nimewasaidia kumfunza adabu. Basi unaambiwa Omotola akaanza kuchukia, akaanza kumpiga, amini kupigana na huyu mama. Unaambiwa pia Rotimi ikabidi amsaidie kumshika huyu mama ili Omotola aweze kumpiga pia fimbo kama alivyompiga mdogo wao, namaanisha Noah. Wakawa wamempiga sana, wamemwadhibu huyu mama na wamerudi nyumbani kwa Noah, wakaanza kujisifia, tumempiga na sisi, yani usijali, tumempiga kama alivyokupiga wewe. Basi Noah akaanza kucheka hapo. Ametokea anti yao Felicia akasema, vipi, mbona nimesikia kuna ugomvi?
Akasema ndio, kuna huyu mama mwenye duka hapo mbele amempiga Noah, anasema eti kwamba anamfundisha adabu kwa sababu hana wazazi na sisi tumeenda kumfanyia fujo. Basi anti yao anashangaa, ah, Omotola, wewe ni mtoto wa kike alafu ni mgomvi sana. Unajua watoto wa kike hawatakiwi kuwa wagomvi. Usifanye hivyo tena bwana. Basi Omotola akasema, ah, sasa kama namuonea mdogo wangu mimi nifanye nini? Mimi ni mpole sana lakini mtu akiniletea unyonge na mimi namuonyesha kwamba mimi sio mnyonge. Basi ikawa imeishia hivyo. Leo tunakuja kumuona Rotimi amekutana na yule mwanamke Binta kwenye hii njia ambayo wanakutanaga kila siku. Basi alikuwa anataka kumkwepa na Binta akasema, ah, mbona unataka unikwepa vipi? Unanikwepa kwa sababu nimejua kwamba yeye ni dereva wa daladala. Basi Rotimi akasema, ah, bwana hamna, sio nilitaka tu, nilikuwa siyakuona. Akasema, ah, umeniona lakini unataka nikimbie. Mimi sijali hata kama ni dereva wa daladala, mimi nafahamu kila mtu anapitia maisha yake, umeona. So Rotimi akasema, ah, hujali kabisa kama mimi ni dereva wa daladala? Akasema ndio, mimi sijali, kwani kuna shida gani? Kila mtu anapitia maisha yake. Akasema ya kweli bwana. Ah, akasema kwa nini, mbona leo umewahi kurudi? Akasema leo ni Jumamosi, kwa hiyo uwaga tunawahi kurudi mimi na dada yangu. Akasema dada yako? Akasema ndio. Mimi nakuaga dereva, dada yangu anakuwa conductor. So binti akawa anashangaa kwa sababu huyu ni mtoto wa kishua, anajiuliza, mwanamke anaweza kuwa conductor? Akasema dada yako ni conductor? Akasema ndio. Akasema ah, okay sawa. Akasema ya, unaelekea wapi? Binti akasema naelekea hapo dukani. Basi Rotimi akasema kwa sababu natembea tembea, ngoja nikusindikize. Akawa amemsindikiza Binta. Basi unaambiwa baadaye tunamuona Rotimi akawa anacheka zake tu hapo. Ah, tunakuja kumuona Omotola akawa anamwangalia kakake anacheka. Akasema wewe unacheka nini? Basi Rotimi akaamka akasema hamna, nimecheka tu, nimefurahi. Akasema umefurahi, umeingiza pesa ndefu leo eh? Hem nionyeshe umeingiza shilingi ngapi? Akasema hamna, sio pesa. Wewe kila mtu akifurahi unaona ameingiza pesa. Mimi sijaingiza pesa. Nimefurahi kwa sababu nimekutana na yule mwanamke. Mwanamke gani? Akasema yule mwanamke Binta. Akasema ndio. Binta amesema ajali hata kama mimi ni dereva wa daladala. Amesema ajali kabisa kuhusiana na hicho kitu. Mimi nilihisi atanichukia baada ya kuona mimi ni dereva wa daladala na vitu kama hivyo hapo. Basi Omotola akasema okay, kumbe unafurahia kuhusiana na kukubaliwa na Binta hata kama ni dereva. Mimi nikajua umeingiza hela hapana. Akasema hamna bwana, wewe kila kitu unawaza ni hela tu. Akawa ameondoka zake. Basi unaambiwa jamaa kama amefurahi sana baada ya kumuona Binta ameweza kumfanyaje? Kumkubalia hivyo hivyo kuwa rafiki yake baada ya kujua yeye pia ni dereva wa daladala. Basi leo amekaa hapa, walikuwa hapo kazini na akawa anamwambia Omotola kwamba mimi sijisikii kufanya kazi leo bwana. Omotola anamwambia wewe unaumwa? Akawa anamshikashika pale, unaumwa au? Akasema hamna, nimechoka tu na usingizi. Umeona? Akasema una usingizi? Sikiliza, tunatakiwa tutengeneze pesa. Noah anatakiwa kuwa na school fees mwezi unaokuja. Unategemea nini na hatuna pesa? Afu unasema eti wewe umechoka. Umechoka vipi sasa? Umekuwa mvivu sasa hivi. Kwa nini? Basi unaambia binti akawa ametokea kwenye hicho kituo cha daladala hapo na akawa anaelekea sehemu fulani hivi. Basi unaambiwa Rotimi uchovu ukaisha hapo hapo, akanyanyuka kumsalimia binti. Hey binti, mambo? Akasema poa, unaelekea wapi? Akasema naelekea hapo juu. Basi unaambiwa Rotimi akamtambulisha kwa dada yake kwanza hapa. Binta, huyu hapa ni dada yangu nilikwambia anaitwa Omotola, na Omotola huyu ni rafiki yangu anaitwa Binta ninayekwambia kila siku. Basi Binta akawa amempatia mkono Omotola, lakini Omotola akawa kama vile hataki, lakini akauchukua tu ile ile basi tu, yani kwamba inakuwaje hichi kidai ndio kinamfanya kakangu go crazy. Basi unaambiwa Rotimi akamfungulia mlango Binta kwa ajili ya kumpeleka anapotaka kwenda. Akasema ah, hivyo wewe umekataa kuchukua abiria hapa sasa hivi vipi unampandisha huyu mwanamke? Akasema sikiliza dada, mbona unataka kuniharibia? Wewe panda tuondoke bwana, mimi nishakwambia leo nimechoka, wewe tumpeleke wewe anapoenda, basi tumalize siku ya leo. Basi ikabidi tu Omotola amsikilize kaka yake kwa sababu inaonekana amempenda sana huyu mwanamke. Basi unaambiwa Omotola akapanda, japokuwa hakupenda kabisa kwa sababu hichi kidem kina treatiwa ki princess, japokuwa yani chenyewe kina maisha mazuri alafu wao na maisha mabaya. Basi wakawa wamempeleka Binta mpaka anapoishi. Na Binta anaishi kwenye eneo fulani vizuri sana, yani nyumba fulani ya kishua sana. So Rotimi akamwambia okay, wewe ndo unaishi hapa? Akasema ndio. Akasema sawa, nashukuru kwa kuweza kunifikisha mpaka nyumbani. Rotimi akasema usijali. Nimefurahi pia kuona sehemu unaoishi. Akasema haina noma, basi poa, tutakutana siku nyingine. Basi unaambiwa Omotola akawa ameshuka, akasema kwa hiyo tumepoteza mafuta. Ulikuwa unafahamu kama anaishi sehemu ya mbali kama hii? Unaambiwa binti anaishi sehemu ya mbali kweli kweli. Rotimi mwenyewe akawa anashika kichwa anasema mimi sikufahamu kama anaishi sehemu ya mbali kama hii, lakini sio mbaya bwana. Tutatengeneza tu pesa. Kesho mimi nitafanya kazi kwa kujituma sana asubuhi. Na utajikuta nimerudisha hii pesa ambayo tumetumia kwenye mafuta siku ya leo. Basi wakawa wameondoka zao wameenda nyumbani. Felicia leo anti yao anashangaa wamerudi mapema sana, anauliza vipi mbona umerudi mapema? Akasema bwana nasikia usingizi na nimeona nisije nikasababisha ajali, ni bora nije kupumzika tu. Basi anti yao akasema ya ni jambo zuri, basi pumzikeni. Wakawa wamepumzika hapo. Wanapiga story na huyu mdogo wao wa kiume ambaye ni Noah. So wameandaa chakula wakawa wanakula kwa pamoja hapo. So leo jamaa yetu akawa anajiandaa na ilikuwa ni siku ambayo wanatakiwa wafanye kazi, lakini mshikaji akasema amechoka siku ya leo, anajiandaa anataka kutoka zake. Sasa Omotola akasema wewe Rotimi unaenda wapi? Akasema Sasa kila sehemu ambayo mimi nataka niende nikwambie wewe, mimi kuna sehemu naenda tu, ndawahi kurudi. Akasema hapana Rotimi. Siku ya pili leo sasa hivi unaita uzembe kwenye kazi. Yaani asubuhi unatakiwa twende tukafanye kazi lakini unachelewa kuamka. Mchana unafahamu kabisa wateja hamna, jioni unaenda kumuona yule mwanamke Binta. Unategemea sisi naingizaje pesa sasa? Mbona unaanza kuleta uzembe kwenye kazi? Umeona, namsema sana Rotimi, lakini Rotimi akawa ameondoka zake, ameenda kumuona Binta unaambiwa. So ikawa imeenda hivyo na akawa ameenda zake kufua huyu Omotola kwa sababu kaka yake amekataa kwenda kufanya kazi siku ya leo. Basi huyu Felicia akawa amekuja hapa anamwambia Omotola kwamba kuna kitu nataka ununulie dukani pale, unaweza kunisaidia? Basi Omotola akasema usijali auntie, akawa ameenda kumnunulia. Akati ameelekea dukani anakutana na hawa watu wawili, namaanisha Rotimi pamoja na Binta. Omotola alivyokuwa njiani amekutana nao hapa. Binta bila kufahamu kwamba ulikuwa na ugomvi Omotola pamoja na Rotimi, akawa amemsalimia Omotola. Hai Omotola. Omotola akamwangalia Binta jicho fulani baya sana, umeona, na akawakataa, akawa hajawasalimia na kila kitu, akaondoka zake. So Binta akabidi muulize Rotimi kwamba mbona inaonekana ana hasira, kwani kuna kitu nimemfanyia kitu kibaya, kibaya sana? Akasema hapana, huyu ndo alivyo, usijali, ndo alivyogo hivyo hivyo kila siku. Kwa hiyo usimwaze wala nini. So bye basi, ngoja nikuache hapa nimfuate nimuone ana shida gani. Tunamuona Rotimi akawa amemfuata nani? Amemfuata Omotola. Umeona? So walipofika nyumbani Omotola akaanza kumuuliza, ina maana wewe Rotimi umeacha kufanya kazi kwa sababu yule mwanamke Binta, si ndio? Yaani una akili vizuri wewe, unafahamu kila si unahitaji mahitaji hapa nyumbani, unahitaji kuweza kumsomesha mdogo wako Noah, alafu bado umeacha kufanya kazi, umeenda kumuona Binta. Anakusaidia nini kwenye maisha yako yule? Yule si ana maisha yake mazuri tu. Umuoni? Wewe una maisha gani ambayo unahisi unaweza kuwa unalingana na yule mwanamke? So tunamuona hapa Omotola anamwambia, anamchana kaka yake mambo ya ukweli kabisa. Na tunamuona Rotimi akawa amechukia, akasema wewe unamuelekeza nani wewe? Unanielekeza wewe kama nani? Usiniambie hayo maneno mimi. So anti yao Felicia akawa anasema hamtaki kugombana, kwa nini mnagombana nyie? Kaeni hapo tuongee kama watu wazima. So akawa amekaa hapo akaanza kudiscuss kwamba nyie ni watu wazima, kwa nini mnagombana? Basi Omotola akasema sikiliza Auntie Felicia, mimi naongea kitu ambacho ni uhalisia. Huyu ameanza ku hang out na mwanamke ambaye anaitwa Binta. Binta ni mwanamke ambaye anaonekana maisha mazuri kwao na ameacha kufanya kazi, asubuhi afanye kazi, mchana anataka kufanya kazi na mchana hamna abiria, afu jioni anaenda kumuona Binta. Sasa tunaingizaje pesa? Umeona? So Omotola akawa ameondoka zake baada ya kuongea kwa hasira sana. Basi Felicia ikabidi aongee na Rotimi leo kiupole kabisa, akasema sikiliza nikwambie Rotimi, wewe unajua ndo baba kwenye hii nyumba eh? Na mimi nahisi kama Omotola yuko sahihi kwenye kitu ambacho nakiongea. Rotimi akasema yuko sahihi, ina maana wewe uko kwenye upande wa Omotola? Akasema hapana, sikiliza nikwambie, wewe ni mtoto wa kiume. Omotola anakuangalia wewe, mimi anti yako Felicia anakuangalia wewe, lakini pia Noah anakuangalia wewe. Wewe ndo tunayekutegemea kutengeneza pesa kwa sababu wewe ndo dereva kwenye ile gari, lakini pia wewe ndo mtoto wa kiume kwenye hii nyumba. Wewe ndo father house, inabidi upambane, ufanye kila kitu kwa ajili ya familia hii hapa. So ukitumia muda mrefu kwa ajili ya huyo mwanamke, hautakuwa unatengeneza pesa. Alafu nikwambie kitu, mwanamke huwaga anamchoka mwanaume akiwa anamuona kila siku. Kwa hiyo Binta atakuchoka siku moja kwa sababu unamuona kila siku. Inabidi utenge siku za kumuona, na wewe weekend uko go free. Kwa hiyo tengeneza siku zako za weekend ndio unaenda kumwangalia huyo Binta wako. Najua umempenda, lakini sikiliza, ukiwa unamuona kila siku atakuchoka, alafu hakuna kitu ambacho unampatia kwa sababu huna pesa. Kwa hiyo inabidi ujifikirie kwenye hilo hapo, sawa? So akawa amempatia ushauri huo hapo Rotimi, na Rotimi akawa amemuelewa anti yake kwamba inabidi apunguze siku za kwenda kumuona Binta. Basi unaambiwa Omotola kumbe ule muda ameondoka pale, alikuwa amemfuata Binta kwao. Amegonga hodi pale, mlinzi anakuja kumwambia vipi? Akasema samahani, nataka nimuone Binta. Akasema una nini naye? Akasema sikiliza, wewe muite, mwambie Omotola yuko nje anakusubiri. Basi yule mlinzi akawa ameenda amemuita Binta. Binta amefika tu, amefungua mlango, naambiwa kakunjwa. Umeona, kakunjwa na Omotola. Akasema sikiliza nikwambie wewe mwanamke, naomba umwache kakaangu. Toka umeingia kwenye maisha yake, sasa hivi hafanyi kazi, hataki kufanya kazi, amekuwa jeuri. Nimeshakwambia usimfuatilie tena kakaangu. Basi unaambiwa Binta kwa sababu ni mshua, akawa anamuita security. Hey security! Basi Omotola akawa ameondoka zake baada ya kumuona Binta amemuitia security. Basi leo naambiwa Rotimi amekutana na Binta hapa, na Binta akaanza kumueleza ukweli kwamba kumbe siku zote unaachaga kufanya kazi na unakuja kuniona mimi. Omotola jana amenifuata nyumbani na ameniambia kila kitu. Basi Rotimi anasema ndio, lakini mbona mimi nafanya kazi? Omotola ni mtu ambaye ananilaumugu kila siku, lakini hajui kabisa mimi nachoka muda mwingine. Umeona? So kuna muda natenga kwa ajili ya kuweza kupiga story na wewe. Basi unaambiwa Binta akamwambia sikiliza nikwambie kitu. Inabidi utenge muda mwingi sana kufanya kazi kwa sababu inaonekana sasa hivi unakuja kuniona mimi sana. Na mimi najuaga wewe hufanyi kazi, ndio maana mimi najua unasoma. Kumbe hata usomi. Kwa nini usomi? Basi Rotimi akamwambia mimi na dada yangu tuliweza kuacha shule kwa sababu baba yetu na mama yetu waliweza kufariki na Hatuna ada ya kuweza kujisomesha na tumekuwa tukisaidiana kufanya kazi ya daladala ili tuweze kumsomesha mdogo wetu ambaye anaitwa Noah. Basi binti akajisikia vibaya sana baada ya kusikia maneno siku ya leo, na akamwambia, sikiza nikwambie, unajua kuna watu kama wewe wanafanya kazi lakini pia wanasoma. Unaweza kusomea kitu kama social science au IT, itakusaidia wewe kuweza kufanya maisha yako yakawa mazuri zaidi baadaye. Yani unaweza ukajiunga mtandaoni ama unaweza ukawa unafanya kazi zako kwa muda fulani, unatenga muda fulani unaenda kusoma. Kuna hivyo vyuo ambavyo vinafanya watu wanakuwa na maisha mazuri na hutakiwi kukaa chuo muda wote, unafanya kazi zako lakini pia unaenda kusoma muda fulani. Basi unaambiwa leo Rotimi ndo akawa amepata idea kwamba kumbe unaweza ukasoma na ukafanya kazi. Akasema ndio. Akasema sawa basi naomba uweze kuni connect unionyeshe na hivyo vyuo na kama inawezekana mimi niweze kuanza. Basi leo naambiwa baada ya Rotimi kuambiwa maneno na binti akawa anawaza sana kwamba da, hivi nawezaje sasa? Naweza nikaenda kweli kusoma? Na vipi nikimwambia Omotola atakubali? Yaani niyo nasoma nafanya kazi ingalia kuwa sasa hivi tu sisomi, lakini anaona kama vile sifanyi kazi. So ikawa inamuumiza sana kichwa kwamba akimwambia dada yake anaweza akakubali. Ikabidi jioni aweze kumwambia dada yake kwamba dada, hivi unahisi kwamba mimi nikirudi shuleni nikaanza kusoma kwa ajili ya kuweza kutengeneza maisha yetu ya baadaye inaweza kawa wazo zuri? Basi Omotola akawa anawaza akasema, unahisi kitu gani ambacho unaweza kusomea kikaweza kupatia maisha? Akasema kuna kitu ambacho kinaitwa IT na social science. Hichi ni kitu ambacho vijana kama mimi wanasomea na wanapata muda wa kusoma pia na kufanya kazi na baadaye inakuja kuwasaidia wao kupata kazi nzuri zaidi. Omotola akasema, kama hilo ni wazo ambalo unalo, mbona ni wazo zuri? Basi Rotimi akashangaa baada ya kusikia kama dada yake amekubali kirahisi tu. Akasema, umekubali? Akasema ndio. Kama inawezekana basi tenga pesa fulani uweze kujipeleka shuleni na kama inaweza kutusaidia sisi baadaye kuwa na maisha mazuri, mimi nakubaliana na wewe. Akasema ndio. Binti ameniambia inaweza kanisaidia mimi kuwa na maisha mazuri. Baada ya Omotola kusikia binti ndo amesema, akasema, kumbe haya maneno yote unaniambia ni binti ndo amekushauri. Akasema ndio. Akasema lakini ni ushauri mzuri, si ndio? Omotola baada ya kusikia binti ndo ametoa ushauri akawa amechukia, kwa sababu anamchukia sana binti, kwa sababu binti amekuja kwenye maisha ya Rotimi na amekuja kumvuruga sana kichwani kwake. So akawa ameondoka zake na akamwambia kama unataka kujiunga kwenye shule basi jiunge, mimi nimekubaliana na wewe. Lakini baada ya kuona ni binti amemwambia, akawa kama vile kishingo upande amekubali. Basi leo tunamuona Rotimi amemfuata binti kwao na amemwambia, nimemwambia Omotola ile issue ambayo umeniambia na Omotola amekubali, huwezi kuamini. Binti akasema, wow. Vipi umeangalia hivyo vyuo ambavyo nimekwambia? Akasema ndio, nimeviangalia hivyo vyuo na nimeambiwa ada naweza nikalipa kidogo kidogo na nitaanza nadhani wiki ijayo Jumatatu. Akasema sawa. Jambo zuri, na vipi una laptop? Akasema laptop? Sasa hapo ndo tatizo. Akasema, kwa nini unavyotaka kujiunga walimu hawajakwambia kwamba laptop ni kitu muhimu? Akasema umeniambia, lakini sasa nitafanyaje? Ndaanza kusave pesa ndogo ndogo ili niweze kununua laptop. Basi binti baada ya kusikia jamaa ana laptop akasema hem, subiri, nisubiri hapo hapo. Aka ameingia zake ndani. Mamake na binti akamuita binti akasema sikiliza binti, nimekuona na huyo kijana mara kadhaa. Huyo kijana hana maisha yoyote, ni dereva wa daladala, alafu unadhani anakupatia nini wewe? Binti akasema sikiliza mama, huyu ni kijana ambaye ana ndoto kubwa sana na mimi nimeona tu niwe na urafiki naye na nimsupport kwenye ushauri tu. Mama yake akasema kama ni rafiki yako sawa, sitaki kusikia chochote ambacho kinaendelea baina yako wewe na yeye. Umeona? So binti ameingia ndani na akamchukulia laptop Rotimi. Hii ni laptop ambayo alikuwa anaitumia kitambo. Akampatia akamwambia hii hapa itakusaidia. Rotimi baada ya kufungua ile begi anakutana na laptop, anajiuliza hii laptop ya nani? Akasema hii nimekupatia wewe itakusaidia kwa sababu unaanza masomo ya social science na huna laptop. Hicho ni kitu muhimu sana. Rotimi akawa ameshangaa, umenipatia hii laptop sasa wewe uitumie? Binti akasema hapana, mimi na laptop mpya anti yangu ameniletea juzi tu. So nimeona wewe unahitaji sana hii laptop kuliko mimi ninavyohitaji, kwa sababu mimi nitakaa tu ndani. Basi Rotimi akawa amemkumbatia binti hapo akasema nashukuru itanisaidia sana. Nashukuru sana. Unadhani ninge save pesa mpaka lini kuweza kununua laptop kama hii hapa? Basi binti akawa amemfungulia laptop akasema hii password yake hii hapa, unaweza ukaitumia kuanzia leo. Basi akawa ameichukua. Basi jioni Rotimi anakuja kumuonyesha Omotola kwamba hemu angalia, binti amenipatia laptop kwa ajili ya mimi kwanza yale masomo ambayo nilikwambia. Yale masomo yanahitaji mimi kuwa na laptop na yeye amenipatia bure kabisa. Basi Omotola akasema inaonekana huyu mwanamke anakupenda sana. Basi Rotimi akasema ndio ananipenda ndio maana amenipatia hii laptop, si ndio? Akasema yeah. Basi sawa, all the best kwenye masomo yako. Basi leo akawa amepatiwa blessing na dada yake ambaye ni Omotola akasema basi sawa, ila zingatia tu kwamba kila siku jioni tunaenda kufanya kazi ya daladala, na kama asubuhi utakuwa unaenda shuleni sawa, mchana tunaenda kazini na jioni tunaenda kazini. Basi ikawa wamemalizana hivyo. Anapoondoka Felicia anamuona leo, anamuona mbona Rotimi anaondoka bila Omotola. Akamfuata Omotola anamuuliza mbona Rotimi anaondoka bila wewe, vipi, anaelekea wapi na yuko na begi? Basi Omotola akamwambia kakangu ameanza masomo ya IT. So amesema kwamba akisoma yatamsaidia kuweza kupata kazi nzuri zaidi. Basi Felicia akasema, ah, hilo ni wazo zuri, kama mmekubaliana hivyo ni wazo zuri pia kujiendeleza kwenye mambo ya elimu. Basi leo mchana kama kawaida, Omotola pamoja na Rotimi walikuwa wanaendelea na ruti zao za daladala, na Rotimi akaja kusimamisha daladala hapa, akawaambia abiria, jamani samahanini, hii ndo sehemu ambayo mimi leo nafikia mwishoni, kwa hiyo inabidi mshuke hapa. Umeona? Abiria akasema, kwa nini unatushusha hapa leo? Akasema samahanini kwa sababu gari yetu imepata matatizo kidogo. So Omotola akawa anashangaa, oya vipi, mbona umewashusha abiria? Rotimi akasema sikiliza, sasa hivi ndio wakati ambao mimi natakiwa niende shuleni, kwa hiyo inabidi tu tuishie leo hapa kwa siku ya leo. Omotola akasema, ah kaka, ina maana sisi tutakuwa tunafanya kazi kila siku nusu nusu. Hatuingizi pesa ya kutosha sasa hivi. Wewe unawahi kila siku shuleni, kila siku shuleni. Unadhani tutaingiza pesa kwa design hii kweli? Basi akamwambia sikiliza, nitakueleza baadaye kitu gani ambacho kinaendelea. Niache kwanza niende shuleni. Basi baadaye kweli unaambiwa jioni jamaa yetu amerudi kutokea shuleni na amemkuta hapo Omotola amekaa. Omotola akaanza kumwambia, kwa hiyo wewe muda wote utakuwa una waza kuhusiana na shule, sasa hivi hauwazi kuhusiana na daladala, hatuingizi pesa tena, tunaingiza pesa ya kula tu kwa siku. Tutakuwa naishi vipi hivi kakaangu, umeona? So Rotimi akawa anamwambia kwamba lakini tumekubaliana kwamba mimi natakiwa nitenge muda wa kusoma, na kama sitokuwa natenga muda wa kusoma nitakuwa nafanya sasa nini? Nitakuwa sifanyi chochote. Umeona? Kwa hiyo inabidi mimi niwe nasoma ili niweze kucomplete pia kitu ambacho nakisomea. Umeona? So leo asubuhi unaambiwa jamaa yetu alikuwa amekesha anasoma, anafanya kazi ambazo alikuwa amepewa kule shuleni. Omotola anamkuta jamaa yetu anafanya kazi hapa, akafunga laptop yake akasema, ah, ina maana wewe kila siku utakuwa unajifanya asubuhi unafanya kazi, jioni unaenda kumuona Felicia, mchana unajua ndo unataka kufanya kazi lakini mchana hamna abiria, sasa utakuwa unaingiza pesa gani? Afu leo asubuhi unajifanya unafanya kazi hapo kutokea shuleni kwako, ina maana hutaki kwenda kwenye daladala, si ndio? Rotimi akasema sikiliza, leo na kazi ambayo ni muhimu sana natakiwa niifanye, kwa hiyo naomba uweze kuniruhusu tu niende shuleni leo asubuhi, kesho naenda kwenye daladala. Basi unaambia Omotola akaanza kulalamika sana, akasema hapana, umebadilika sana. Yani sasa hivi hutaki tena kufanya kazi, yani najuta hata kukuruhusu kwenda kwenye hiyo shule yako kwa sababu yani umekuwa ni mtu ambaye hauzingatii kabisa sasa hivi mambo ya daladala, sikuingiza pesa kwa sababu hatuna pesa. Umeona? Basi unaambiwa jamaa yetu hata kumsikiliza dada yake. Asubuhi akawa amejiandaa zake na anaelekea shuleni. Akawa amempatia pesa kidogo sana. Amempatia zile pesa, Omotola akasema, ah, sasa hizi pesa mimi nazifanyia nini? Mbona ni pesa ndogo sana? Umeona? Rotimi akasema inabidi ujibane kwa sababu hizo ndo pesa ambazo tunazo. Alafu sikiliza nikwambie kitu. Mimi natakiwa niende shuleni sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yetu wote baadaye. Mimi nikija kupata kazi nzuri itatusaidia sisi wote. Kwa hiyo sasa hivi naomba uniache niweze kufanya nini? Niweze kusoma kama tulivyokubaliana. Omotola akasema, ah, mimi naona kama hiyo shule tu iache. He, Rotimi akasema niache shule? Yaani sasa hivi unaniambia niache shule wakati wewe ndio ulikubaliana na mimi kwamba nianze shule ili tuweze kutengeneza maisha yetu baadaye. Akasema hapana, naona kama ile shule yenyewe sasa inaanza kuvuruga, hatufanyi tena mambo yetu vizuri. Umeona? So hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinamkera sana Omotola, lakini jamaa yetu Rotimi ikabidi aondoke hivyo hivyo shuleni. Leo tunakuja kumuona Felicia amerudi kutokea alipokuwa ametoka huko, anamkuta Noah yule mdogo wa Omotola pamoja na Rotimi alikuwa anatetemeka sana hapo chini amelala. Akamwita Omotola, Omotola, Omotola. Amekuja kumfuata hapo, Noah alikuwa anaumwa vibaya mno. So ikabidi Omotola ambebe na wampeleke hospitali. Muda huo Rotimi alikuwa kwa nani? Alikuwa kwa Binta baada ya kutoka shuleni. Amemfuata Binta wakawa anapiga story. Akawa anapigiwa simu na Omotola baada ya Noah kuweza kuumwa. So walikuwa wanataka kumfahamisha kwamba Noah anaumwa sana. Lakini jamaa yetu baada ya kuona simu ya Omotola akajua ni simu za kuweza kulalamikiana tu kwamba uko wapi muda huu hapa tunatakiwa twende kwa daladala. So jamaa ikabidi ya ignore zile simu, yani apotezee zile simu. Binta akamwambia pokea hizo simu, mbona unapigiwa simu afu upokei? Jamaa akasema ah, hapana, huyu ni Omotola, atakuwa ananiambia tu mambo ya kurudi nyumbani mapema na vitu kama hivyo hapo. Omotola usiku akawa anamsubiria kwa hamu, naambiwa Rotimi atoke huko anapotoka. So Rotimi amefika tu, Omotola akamfuata. Ina maana wewe muda wote nakupigia simu ulikuwa huko, haupokei simu zangu. Vipi hivi umekuwaje sasa hivi na mpaka sasa hivi umetokea wapi? Mbona ni usiku sana? Ina maana leo jioni hatujaenda kwenye shughuli zetu za daladala. Unategemea tunaingizaje pesa? Mimi unanichukiza, unaniudhi kweli. Basi wakawa wanalalamikiana hapo. Rotimi anamlaumu Omotola na Omotola anamlaumu Rotimi kwamba unanifuatilia sana kwenye maisha yangu sasa hivi inakuwaje? Niache bwana. Mimi nishakwambia nataka nisome niweze kupambana baadaye kwenye maisha yawe maisha mazuri. Alafu wewe sasa hivi unajifanya unaongea ongea maneno ambayo mimi sielewi. Hichi ni kitu ambacho mimi kinaniuzi kila siku. So wakawa wanagombana hapo. Basi unaambiwa leo Binta akawa amekuja kwa kina Rotimi hapo. Binta akawa anapiga story na Rotimi. Omotola ametoka kuchota maji na muona Binta amefika kwenye hii nyumba siku ya leo. Basi unaambiwa akashusha ndoo ya maji hapo, akaenda akamkunja Binta akasema, "Yaani wewe Ulikuwa unafuatwa, sasa hivi umeamua kumfuata mwenyewe sasa hivi Rotimi kwao, si ndio? Hivi una akili vizuri? Wewe una maisha mazuri, wewe una kila kitu kwenu, alafu kwa nini unakuja kuvuruga maisha ya watu wengine eh? Umemfanya kakangu sasa hivi hawazi, sasa hivi kazi anakuwaza wewe tu. Una akili vizuri wewe? Mimi nakuchukia wewe mwanamke. Umeona? Fuata maisha yako. Umeona? So hichi ni kitu ambacho Binta kikamuuzi akaamua kuondoka zake. Umeona? So Rotimi akaanza kumuuliza dadake, wewe una shida gani eh? Akasema hapana, sio una shida gani? Wewe huoni kwamba unafanya matatizo, unafanya makosa eh? Tokea wewe mwanamke amekuja kwenye maisha yako, hutaki tena kufanya kazi, umekuwa ukitelekeza familia yako, hutaki, yani wewe unawaza shuleni, unawaza huyu mwanamke, unawaza shuleni, unawaza huyu mwanamke. Nani anakulisha sasa? Unategemea tunakulaje hapa nyumbani? Hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinamuuzi sana nani? Kinamuuzi Omotola. Sasa leo ikabidi Felicia amuite Rotimi amkalishe kitako kwamba hivi unafahamu kitu ambacho Omotola analalamika ni kitu ambacho kiko sahihi, kwa sababu sasa hivi umekuwa busy sana ule mwanamke ambaye anaitwa Binta, ambaye nilikwambia huyu mwanamke inabidi umtengee muda, hatakiwi kuona kila siku, lakini pia unatakiwa utenge muda wako. Kama umesema masomo yako ni ya asubuhi, basi hakikisha mchana jioni unaenda kufanya kazi ya daladala ili muweze kuingiza pesa. Kwa sababu unamkera dadako, dadako anataka maisha mazuri kwa ajili yenu. Umeona? So Rotimi akasema lakini hapana, namuona Omotola amefikia hatua yani ya kulipanda kichwani sasa hivi. Kila kitu anataka nifanye kwa ajili yake. Sio kwa ajili yangu tena. Ina maana mimi sina maamuzi ya maisha yangu. Dadake, I mean Felicia akasema hapana. Felicia akasema hapana. Anaongea kwa uchungu kwa sababu anataka muwe na maisha mazuri baadaye. Basi msikilize dada yako. Umeona? So hichi ni kitu ambacho upande wa pili Omotola alikuwa amechukia sana baada ya kumuona kaka yake ni kama vile yeye anamforce kuwa na maisha mazuri. Akanaongea peke yake leo njiani kwamba yani mtu unamuelekeza kila siku, inabidi ufanye hiki, unatakiwa ufanye hiki, akusikilizi. Muda wote anamwaza yule mwanamke tu, Binta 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 Binta. Mwanamke mwenyewe mbaya, afu hataki kufanya kazi sasa hivi anategemea tunapata pesa wapi? Anajiongelesha mwenyewe, unaambiwa barabarani. Hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinamkera sana Omotola baada ya kumuona kaka yake ana focus sasa hivi kwa mwanamke. Sasa leo Rotimi alikuwa anaenda zake shuleni na anamshika mdogo wake hapo kwa sababu anti yake alimwambia kwamba juzi dada yako alichukia kwa sababu alikuwa anakupigia simu na ulikuwa ushiki simu yako kwa sababu Noah alikuwa anaumwa sana na tukampeleka hospitali. So hicho ni kitu ambacho kilimshangaza pia Rotimi. So siku ya leo anamshika Noah hapo anamwambia uko vizuri? Noah hapo kujua hali yake inaendeleaje. Basi wakati Rotimi ameenda shuleni, unaambiwa huku Omotola amepanga vitu vya Noah pamoja na yeye. Akanamwambia mdogo wake leo sisi tunaondoka, tunamwacha kakaako hapa peke yake kwa sababu yeye ameamua kufuata maisha ambayo anataka yeye. Sio maisha ambayo sisi tunayataka. Kwa hiyo tunaondoka zetu. Hichi ni kitu ambacho kilimfanya pia Noah ashangae, tunaenda wapi? Sasa baadaye wamekuja kwenda kwenye hii nyumba ambayo ni ya anko wao Peter, ambayo huyo anko wao aishi kwenye hii nyumba tena. Na wameenda wao wakawa wanakaa. Hawana kitanda, hawana godoro, ni wao wametandika kanga hapo chini na nguo zao tu. So Noah akawa anamuuliza dadake, sasa hapa dada tunafanya nini? Mimi nataka nirudi kwa kakaangu Rotimi bana, kule ndio tulikuwa naishi vizuri. Basi Omotola akasema sikiliza nikwambie, utakaa hapa, tutakaa, tutatengeneza maisha yetu mazuri kwa sababu kakaako hataki tena kusikiliza mambo ambayo ninamwambia, hataki kutengeneza pesa, anataka muda wote kusoma na kuweza kumsikiliza mwanamke ambaye unamuonaga kila siku pale Binta. Kwa hiyo sasa hivi wewe kaa hapo utasoma, takulipia ada yako ya shule, ila sasa hivi tunatakiwa tufanye kazi ili tuweze kuishi maisha ambayo baadaye inatakiwa yawe mazuri kwa ajili yetu. Umeona? So akawa anamshawishi Noah aweze kubali kuishi hapo. Basi Noah naye kwa sababu ni mtoto afu yuko na dadake akasema sawa, nimekusikiliza dada. Umeona? So kitu ambacho Rotimi alikuwa afahamu ni kwamba hawa watu ndugu zake wawili wameondoka siku ya leo. Ametoka zake kutokea shuleni huko, amefika nyumbani anashangaa, mbona ndani kama hamna mabegi? Hamna mabegi ya Noah. Anajiuliza, wako wapi hawa? Akawa anapiga simu. Anapiga simu, anampigia simu Omotola. Omotola alikuwa ashiki simu. Akaamua kwenda kukagua mabegi aangalie nguo za Noah na ashangaa nguo za Noah pia hazipo. Akawa amemwamsha anti yake Felicia. Felicia, mbona simuoni Omotola pamoja na Noah? Omotola, I mean Felicia akasema, mbona mimi niliwaacha hapa? Hebu ngoja tuwapigie simu. Anawapigia simu, simu haipatikani. Basi ikawa imewachanganya sana Rotimi pamoja na Felicia kutaka kufahamu ameenda wapi Omotola pamoja na nani na Noah. Kumbe hawa wamelala zao kwenye hii nyumba ambayo imetelekezwa na anko wao Peter huku, wamelala ni kama nyumba fulani gofu hivi, wamelala zao huku. Basi asubuhi pamekucha, wamekaa hapo Binta, Felicia pamoja na Rotimi wanajiuliza watakuwa wameenda wapi Omotola pamoja na Noah. Basi wakaingia mtaani kuanza kuwatafuta, lakini pia idea ikawafuata kwamba Noah kwa sababu anasoma basi twende shuleni kwao. Sasa hivi atakuwa shuleni kwao, tutafahamu walienda wapi jana na Omotola. Wameenda shuleni, wameshangaa Noah pia hajaweza kufika shuleni kwa sababu hajalipiwa ada. Umeona? Yani pesa ambazo walikuwa wanamlipia ada zilikuwa hazijatimia. Kwa hiyo ikabidi tu Omotola aweze kuchukua zile pesa aweze kuongeza kwenye mtaji, anunue juice na matunda aweze kutembeza mtaani ili aweze kutengeneza pesa ambayo itamfanya pia Noah arudi shuleni tena. So huku upande wa pili Omotola pamoja na Noah wameingia zao mtaani wanauza matunda. Umeona? Na Rotimi pamoja na wale wengine walikuwa wafahamu wameenda wapi. Kumbe Kumbe wapo zao mtaani huko wanauza zao matunda. Na baadaye tunakuja kumuona Noah akaanza kumwambia dada yake, "Ah, mimi dada, haya maisha bana, mimi nimeshachoka bana. Mimi nataka nirudi kwa kakaangu Rotimi na Auntie Ferisha." Basi Omotola akasema, "Sikiliza, vumilia kidogo, nipe tu wiki 2, utapata pesa yako, utarudi shuleni na mambo mengine yataendelea, sawa?" Basi huku upande wa pili Rotimi ana mawazo sana, anajiuliza dada yake ameenda wapi na mdogo wake. Tunamuona binti akawa amefika hapo. Anamwambia Rotimi, "Mbona mawazo sana, usiwaze, wale watarudi tu," umeona. So Rotimi akaanza kumwambia Binta kwamba hapana, hawezi kurudi kwa sababu mimi sielewi mpaka sasa hivi wako wapi. Huwezi kuniambia sasa hivi niwe sawa wakati sielewi ndugu zangu wako wapi. Na haya yote ni kwa sababu ya hii shule niliyoanza. Nisingekuwa nimeanza hii shule wasingeondoka ndugu zangu. Na wewe pia umekuwa ni mtu ambaye unachangiza sana. Yaani tokea nimeanza kusikiliza wewe ni mtu ambaye nimekuwa nikikosana na ndugu zangu sana. Naomba uweze kuondoka. Kama amemfukuza zake Binta. Basi huko tunakuja kumuona Omotola alikuwa anamwacha mdogo wake Noah kwenye hichi kibanda cha huyu mdada ambaye alikuwa anauza duka hapo. So anampitia baadaye anamwacha akiwa anaenda kwenye mishe zake za kuuza juisi hayo na masoda, baadaye jioni anarudia. Sasa leo alivyokuwa ameenda kuuza soda zake anakutana na huyu anko wao ambaye anaitwa Peter. So anko wao Peter leo amekutana na nani? Amekutana na Omotola, anamwambia, "Wewe salimia, wewe salimia." Omotola akamwambia, "Wewe niache." Umeona? Akasema, "Unanisukuma, hivi jua mimi ni babako, unanisukuma." Akasema, "Wewe ni babangu, babangu mimi ameshakufa, sio wewe babangu." Basi huyo anko wao Peter akasema, "Sikiliza nikwambie, mimi nawatafuta siku zote wewe pamoja na Rotimi mnipe ile basi niweze kufanya kazi kwa ajili ya kuwahudumia nyie, lakini nyie mmejifanya mmekimbia na hilo basi, sijui mko wapi sasa hivi. Umeona? Hilo basi liko wapi?" Akasema, "Sikiliza, yani basi ambayo ametuachia baba yetu, wewe unasema ni basi lako, na baba yetu aliweza kutuachia hilo basi na alituachia wewe tuweze kuishi na wewe kwenye nyumba yako, lakini ulikuwa unatunyanyasa, utupatii pesa, umetuachisha shule, afu sasa hivi unasema tunahitaji hiyo basi. Wewe vipi?" So huyu anko wao ambaye ni Peter akawa anataka kubishana na huyu mwanamke ambaye ni nani? Ambaye ni Omotola. So Omotola akawa amechukia, akataka kumpiga anko wao hapo. Anko wao akasema, "Sikiliza, wewe unanipiga mimi, nitakupatia laana mimi." Umeona? So Omotola akasema, "Nipatie laana kama una uwezo wa kunifanyia hivyo," kama ondoka zake. Baadaye ameenda kumpitia Noah na akawa na wasiwasi sana baada ya kumuona Uncle Peter alikuwa anaongelea kuhusu lile basi. So akawa na wasiwasi kwamba atakuwa amemfuata Rotimi kule kwa ajili ya kuweza kuchukua ile basi. Na kweli tunakuja kumuona yule Peter ameenda kwenye basi ambayo Rotimi huaga anaitembesha. Akawa anamwambia kwamba hii ni basi ambayo nitakiwa mimi niwe nayo niweze kuwahudumia nyie, sio nyie muweze kutembesha. Nyie ni watoto wadogo bado, umeona? So akawa anataka kuichukua hiyo daladala, umeona? Lakini watu wakawa wanamsaidia pia nani, Rotimi hapo, ili huyu jamaa asiweze kuchukua daladala. Akasema, "Sikiliza nikwambie, hii tunaifahamu sisi ni daladala ambayo ameachiwa Rotimi na babake. Sasa wewe kama unajifanya daladala yako utakuwa umechanganyikiwa." Wakawa wanataka kumpiga huyo anko huyo Peter. Kweli leo Omotola akawa amekuja kwenye eneo ambalo anafanyaga kazi ya daladala akiwa na imani kabisa kwamba yule Peter atakuwa alienda kule. So alikuwa anataka kumpatia taarifa Rotimi kwamba Peter amekuja kufanyaje, kuniulizia ile daladala iko wapi. Anakuja kumuona kweli Peter alikuwepo maeneo yale pale. So amekuja kumkumbatia kaka yake pale, akasema, "Vipi? Haja kudhuru?" Akasema, "Hajanizuru na watu wamenisaidia hapa." Umeona? So kuna jamaa hapo akawa ametoa zao pesa kwa ajili ya kuwasaidia pesa ya kula hapo, wakawa wamemshukuru kweli kweli. Akasema, "Kwani mlienda wapi nyie?" Umeona? So akawa amerudi nyumbani siku ya leo na Rotimi akaanza kumuomba msamaha dadake kwamba naomba uweze kunisamehe kwa sababu nilimsikiliza sana Binta, nikaacha shule, nikaacha mambo mengine, nikaanza kuwatenga mpaka nyie. Sasa hivi nakuahidi kwamba tutakuwa nafanya kazi na ndawahudumia nyie, ndahakikisha mtakuwa na maisha mazuri baadaye. Basi wakawa wamekubaliana hivyo yeye pamoja na dada yake. Kweli tunakuja kuona siku nyingine wakawa wameendelea na kazi yao kama kawaida. Kazi yao daladala. Yeye kama dereva na dada yake kama nani? Kama conductor, wanafanya kazi ya udaladala pale kama kawaida yao. Basi ule ni muda ambao Omotola pia alimwambia usiache kusoma. Soma lakini tenga muda wako wa kuweza kufanya kazi ili tuweze kufanya nini? Kuendeleza maisha mengine. Kwa hiyo tunakuja kumuona Rotimi akawa anaendelea zake kusoma lakini kwa muda ambao ameutenga yeye special kabisa. Umeona? So anasoma hapo, mambo yamekuwa magumu kweli kweli unaambiwa. Huku upande wa pili Omotola akampigia simu nani? Binta, kwa sababu tunafahamu Rotimi alimfukuza Binta na alimwambia Omotola kwamba nimemfukuza tayari Binta, na tunafahamu pia Omotola alikuwa anamchukia sana Binta. So leo akampigia simu Binta na akamwambia kwamba najua nimekukwaza, najua una hasira na mimi, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Naomba uweze kunisamehe kwa yote ambayo nilikufanyia, lakini pia kama inawezekana naomba uweze kurejesha mawasiliano na Rotimi kwa sababu amekuwa hata hawezi kusoma na amekuwa hawezi hata kufanya kazi vizuri kwa sababu yako. Kwa hiyo kama inawezekana unaweza kumpigia simu uweze kuongea naye tena, na mimi naomba uweze kunisamehe kwa mambo yote ambayo nilikuwa nimeyafanya kwa ajili yako. Umeona? So Binta kama ambiwa ukweli kwamba aweze kumsamehe Rotimi, lakini pia aweze kumsamehe nani? Amsamehe Omotola kwa yote ambayo yametokea. So kweli tunakuja kumuona Rotimi alikuwa na mawazo sana hapo. Na Omotola leo anamkuja kumuona kakake, mbona Ana mawazo. Akaanza kumuuliza, vipi, una mawazo ya nini? Akasema hamna, hamna, sina mawazo. Akasema mimi nakuelewa, una mawazo, una mawazo sana Binta, si ndio? Ah, Rotimi akasema hamna, si nishakwambia nishamsahau huyo. Basi leo akamwambia ukweli, akasema sikiza nikwambie kweli, mimi nime kuruhusu uwe na Binta, lakini kama tu utaniruhusu kutokuacha kufanya kazi. Kwa hiyo nimempigia simu Binta na wewe pia naomba uweze kumpigia simu uweze kukutana naye kwa sababu nimeshamueleza kila kitu kuhusiana na wewe. Basi Rotimi akawa amefurahi sana baada ya kusikia dada yake ongea hayo maneno, akasema hivi ni wewe kweli dadangu au kuna mtu mwingine ambaye anaongea hapa sio wewe? Akasema hamna, kweli mpigie simu. Kweli tunakuja kumuona leo Rotimi amempigia simu Binta na Binta amefika hapo, wakaanza kuongea, akasema nashukuru kwa sababu wenyewe watu wawili sasa hivi mmepatana na hichi ni kitu ambacho kimenipa furaha mimi, na nawaahidi kwamba mimi nitasoma sana kama Binta nilivyokuahidi, lakini pia nitafanya kazi kwa kujituma sana kama nilivyokuahidi dada yangu Omotola. Kweli kuna muda akawa anaenda shuleni na muda ambao huyu Omotola anahangaika kujaza abiria, jamaa hizo alikuwa anapata masomo ya nusu saa tu katika shule ambayo anaisomea kule. Lakini pia Omotola akimaliza kujaza watu tu, wakikaribia kujaa tu unaambiwa anampigia simu nani? Anampigia simu Rotimi kwa ajili ya kuja kuendesha hiyo daladala. So leo tunamuona hapa Rotimi amefika, daladala imeshajaa, wanaendelea kufanya kazi kama kawaida. Unaambiwa miezi 9 ikawa imefika, Rotimi anaendelea kufanya masomo yake, lakini pia anaendelea na shughuli ya kufanya daladala kule. Basi leo tunakuja kumuona hapa Omotola amekuja kumfuata kakake, anamuona the way ana struggle kuendelea na masomo yake. Miezi 9 sasa hivi imepita unaambiwa. So anampepea, unaambiwa hapo jamaa alikuwa anasikia joto sana. Dada yake anamsaidia, anampepea na daftari pale kwamba endelea kusoma, mimi nakupepea. Jamaa anajiuliza, ah, wewe unafanya kitu gani? Akasema wewe sio, endelea kusoma bwana, mimi nakupepea. Akasema ah, wewe drama queen, hebu niache bwana, hebu endelea kufanya mambo yako mengine, mimi naendelea kusoma hapa. Basi ikawa ipo hivyo. Leo bwana akapigiwa simu, amepigiwa simu na moja kati ya kampuni ambayo imekuwa ikiwatafuta watu ambao wanahusiana na mambo ya IT na wameenda kwenye chuo chake, na kwenye chuo chake ambacho anasoma Rotimi, wakawa wamependekeza kwamba Rotimi ndo mwanafunzi bora zaidi. So hiyo kampuni ikawa imepiga simu na ikamwambia kwamba tunahitaji kufanya kikao na wewe Rotimi, kwa hiyo kama utapata muda uweze kukutana na sisi. Basi Rotimi akawa ameongea na hiyo simu, na baadaye baada ya kukata simu Omotola akaanza kumuuliza vipi, umeongea na nani? Akasema usijali bwana, kuna watu tu nimeongea nao, wewe kila kitu ujue bwana, tulia. Basi leo tutakuja kuona Rotimi ameenda kwenye ofisi ambayo alikuwa ameitwa na amekutana na huyu jamaa hapa. Jamaa akasema kwamba sisi ni watu ambao tunatafuta IT kwa sababu ya tunataka tufungue app yetu mpya, na tumeenda kwenye chuo ambacho unasoma na tumekuwa tukiomba wanafunzi ambao wanafanya vizuri, na chuo chako kimekupendekeza wewe ni mwanafunzi ambao unafanya vizuri na wengine watatu. Kwa hiyo kuna mchuano hapa, inabidi tuwapatie testi, ambaye atafanya vizuri zaidi ndio atapata huu mchongo. So hii inabidi uweke akilini kwamba unatakiwa ufanye the best ili uweze kupata hii nafasi. Kweli wakawa wamepewa hiyo testi, na siku ya leo wamekuja kuitwa hao watu wawili, Rotimi pamoja na huyu jamaa mwingine hapa, na wakapewa habari mpya kwamba tumeweza kuwachunguza kwa kitu ambacho mmekifanya na tumeona nyinyi ndio wanafunzi ambao ni bora kweli kama mlivyopendekezwa na chuo chenu. Sasa hichi ni kitu ambacho kimetufanya sisi kama kampuni iweze kuwaamini na kuwapatia kazi. Kampuni yetu itawalipa $5,000 kwa mwezi na itawapatia mahitaji mengine ambayo mnahitaji, lakini pia nawapatie miezi 3. Kama mtafanya kazi vizuri kama tunavyo wish mfanye, basi tutawapatia bonus nyingi zaidi. Hii ni kitu ambayo nawapongeza na mmeajiriwa kuanzia leo. Basi unaambiwa Rotimi pamoja na huyu mwenzie wakawa wameshangaa sana baada ya kuambiwa kwamba wameajiriwa, na ni kitu ambacho walikuwa hawajategemea kabisa kuweza kukipata. Basi jamaa akawa amewapatia information zote na ikabidi waanze kazi. Rotimi akarudi nyumbani siku ya leo na akamshika dada yake Omotola akasema, huwezi kuamini dada, nimeitwa kwenye kampuni moja na nimepatiwa kazi, nalipwa $5,000 kwa mwezi. He? Omotola akasema hapana, unanidanganya. Akasema kweli huwezi kuamini, nalipwa $5,000. Hichi ni kitu ambacho sitegemei. Hiyo ni pesa ndefu sana unajua. Hiyo ni pesa ambayo tungetembesha daladala kwa miezi hata 10 tusingeipata. Umeona? So Omotola akawa aamini pia. Hey kakaangu, akamkumbatia pale. Akasema hey, umeweza, hongera. Akasema hapana, sio nimeweza, tumeweza. So akawa amefurahi sana. Umeona eh? Basi maisha yakaanza kuwa mazuri na siku ya leo tunakuja kumuona Omotola pamoja na Rotimi amekuja kumletea zawadi Felicia ambaye ni anti yao, wamempatia pale ice cream na vitu kama hivyo hapo. Leo alikuwa barabarani Omotola pamoja na kakake Rotimi, wakawa wanapiga story pale, na Rotimi akamwambia Omotola kwamba leo nataka nikwambie kitu kimoja. Akamkalisha hapo kwenye gari akasema, sikiliza nikwambie, wewe ni dadangu, wewe ni binti mzuri sana, lakini umekuwa ni mtu mgomvi sana tokea wazazi wetu wamefariki, umekuwa una hasira, unapigana na kila mtu. Sikiliza, wewe ni mtoto wa kike, inabidi uwe mpole, lakini pia mimi nataka wewe uwe ni mfano wa kuigwa kwenye Maisha yetu, kwa sababu wewe ndo mwanamke pekee kwenye maisha yetu sasa hivi. Kwa ajili ya mimi pamoja na mdogo wangu Noah, yani mdogo wetu Noah. Kwa hiyo sitotaka kuona tena ukipigana na usiwe na hasira. Basi unaambiwa Omotola akasema mimi najiona kama na makosa kwa sababu mimi ndo nilisababisha kifo cha wazazi wetu. He? Rotimi akasema kivipi? Akasema ndio, kwa sababu wazazi wetu wamefariki kwa sababu walikuwa wanakuja kwenye graduation yangu. Umeona? So hichi ni kitu ambacho Omotola alikuwa anajilaumu kila siku kwamba alivyokuwa anamaliza primary wazazi wake waliweza kufariki kwa sababu walikuwa wanakuja kwenye graduation yake ndo akafariki kwa ajali. Basi hapa Rotimi akamwambia hapana, usiseme hivyo. Ile ni siku tu ambayo Mungu aliipanga wao watapata ajali na watafariki. Kwa hiyo usijilaumu wewe, sawa? Na hichi ni kitu ambacho sitaki kusikia tena kutokea kwako, lakini nakuomba usiwe mgomvi tena, sawa? Basi wakawa wamekumbatiana hapo na Omotola akamwahidi kaka yake akasema sawa, nitajitahidi kutokuwa mgomvi. Basi siku ya leo Rotimi akawa amewafanyia surprise Omotola pamoja na Noah pamoja na Binta, akawa amewaleta kwenye hii nyumba akasema sikilizeni nikwambie, hii ni nyumba ambayo tutakuwa naishi kuanzia leo. Basi Omotola akasema kivipi? Noah akasema pia vipi yani? Kivipi? Mbona sikuelewi? Akasema sikiliza, hii ni nyumba yetu. Nyumba? Nyumba yetu tuko vipi yani? Akasema ndio, hii ni nyumba ambayo nimeipata kwa ajili yetu kwa sababu ya kazi ninayoifanya. Nishawaambia hii ni kazi ambayo ina pesa sana. Kwa hiyo nimeweza kutengeneza pesa na tunaweza kuishi sasa hivi kwenye hii nyumba mimi na familia yangu. Na nitakuwa tena hamna shida nyingine. Na kitu ambacho nimeamua ni kwamba Omotola natakiwa urudi shuleni, unatakiwa uende tena kusoma dadangu. So Omotola akawa amefurahi sana baada ya kusikia na rudi shuleni, lakini pia Noah kama kawaida ataendelea kusoma. So akawa amekumbatiana na Omotola na Noah akasema hebu twende tukaangalie chumba, tuangalie vyumba vyetu viko vipi huko. Basi Rotimi akawa amebaki na Binta hapo, na Binta akawa amekumbatiwa na nani? Na Rotimi. Na Rotimi akasema nashukuru sana kwa sababu wewe ndio umekuja kubadilisha kabisa maisha yangu. Niseme ukweli tunakupenda. Basi Binta naye akamwambia pia nakupenda pia. Wakawa wamekumbatiana tena hapo, na dhahiri kabisa kwamba Binta akawa amekubali kuwa girlfriend wa nani? Wa Rotimi, na Rotimi akawa ni boyfriend. Na kwa sababu sasa hivi ana kazi na atampeleka dada yake shuleni na mambo mengine akawa anaendelea kwenye maisha yao. Siku ya leo wakawa wamemfuata anko wao ambaye ni Peter. Anko wao Peter analewaga muda wote, unaambiwa alikuwa anataka ile daladala ambayo Rotimi pamoja na Omotola walikuwa wameachiwa na baba yao marehemu. Yeye alikuwa anaitaka kinoma noma. So leo Rotimi pamoja na Omotola wakawa wamemfuata yule anko wao. Na cha ajabu ni kwamba anko wao akasema, sikiliza, mimi nishawaambia nyinyi sitaki kuwaona kwenye nyumba yangu, mmefuata nini tena hapa? Umeona? So Rotimi akasema, sikiliza nikwambie, nimekuja kukupatia hii funguo ya daladala. Akasema, funguo ya daladala? Kivipi yani? Akasema, uitaki basi ngoja tuondoke nao. Akasema, wewe sikiliza, wewe Omotola unajifanya na ujeuri sana, hebu nipeni hiyo funguo. Vipi? Imekuwaje? Mbona mmeniletea hii funguo? Rotimi akasema, umekuwa ukiitaka siku zote na nimeona huu ni wakati sahihi wa wewe kuweza kuipata ili uendeleze maisha yako. Anko wao akasema, vipi kuhusiana na nyie? Akasema, usiwaze kuhusiana na sisi. Sikiliza nikwambie, hiyo daladala iko nimeipaki sehemu fulani na nimeshaifanyia service. Kwa hiyo ni wewe tu kwenda kuichukua na kuanza kazi. Kwa hiyo tunakutakia maisha mema. Wakawa wamemwaga pale, wakawa wameondoka zao. Huyu Uncle Peter akawa amebaki kushangaa, he, inakuwaje? Kuna kitu gani kinaendelea? Mbona sielewi? Wamenipa funguo vipi yani? So akawa anazidi kujiuliza hawa watoto wamekuwaje na kwa nini wamemletea funguo siku ya leo? Lakini hakujua kwamba Mungu ameshawapatia baraka hawa watoto na wana maisha sasa hivi ambao wanaweza wakajitegemea wenyewe na wakaendesha maisha yao vizuri. So movie yetu kama imeishia hapo, inaitwa Dafro Dreams. So mimi ni Lil Sike, niambie kwenye upande wa comment section umejifunza nini kupitia hii movie ya leo, na nitashukuru kinoma noma nikiona comment yako hapo chini. Lakini pia kama hujasubscribe, make sure umesubscribe kwenye hii YouTube kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea movie kila siku. Sasa hivi niseme thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.